Sasa alianza kitu kama ilikuwa saa 7 ama kitu kama saa 7 akaanza kwa sitting room, sijui ilikuwa charging system, sasa akaangua. Sasa hiyo nimepoteza nyumba, mali yenye ilikuwa ndani ilikuwa mingi na ni kiwango kama 300,000. Sasa naomba usaidizi.
Nimekuwa nyumbani wakati wa saa 7, kasikia nduru, tumekimbia kufika hapa tukapata gari ya county government fire brigade imefika na wananchi walikuwa wametangulia, wakasaidia pakubwa kung'ang'ana na kuzima moto. Kitu tu tunasema ni shukran kwa Mwenyezi Mungu ambaye ilipatia wananchi nguvu ambaye walitumia kung'ang'ana mpaka wakati gari inafika wakapata kama wameweka chini nguvu ya moto. Kwa hivyo tunasema ni pole kwa jamii ya Frederick, customer wetu ambaye ni jirani, ambaye tumesaidiana na yeye kwa mambo mengi. Kitu tunasema tu kama tutakuwa na usaidizi, familia wapate kusaidika, kwa sababu wamepoteza kila kitu ambayo ilikuwa kwa sitting room kwa ile nyumba ambaye imeungua na ikaisha kabisa. Kwa hivyo tunasema kama usaidizi yeyote ambaye itapatikana ielekezwe kwa jamii ya Frederick customer ili wapate kusaidika kiasi. Otherwise kama community wa Menet tunasema asante kwa vile watu walikuja mbio mbio, watu wa fire brigade na watu wa kijiji ambao walifika kwa wakati ambaye ilikuwa inafaa na wakatoa usaidizi yao. Tunasema ni asante kwa Mungu ambaye ilitusaidia kukabiliana na kuweka chini hali ya moto ambaye ingemaliza boma yote.
Sikia nduru kitu saa 7, alafu kufika hapa tunapata ni nyumba inachomeka. We haven't yet know the cause root of the fire, but we have been told the charging system ya simu ilikuwa na problem. I just wanted to thank God because nobody was hurt during the fire burning and nobody was hurt during the switching off of the fire. To the entire community for the help and support yenye ilitusaidia hapa hivi. Another thing is just to ask the county government to increase the number of fire brigades machines and bring us to nearly 10 here so it can save on time. I just don't have much to say. Thank you to the community.
Kwa majina ninaitwa Mercy Korir, natoka Menet. Tumefika hapa tukasikia moto ilikuwa imeungua sana. Mimi nilikuwa mbali, nilikuwa nachuna chai, nikapima, nikafika kama watu wamemaliza kuzima moto. Nasema tu ni asante kwa kijiji yetu na jirani wote. Asante sana kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kumaliza hii janga.
Sorry. Ngoker kityo.